Kwa dakika chache ni wewe kukutana na Mungu na Mungu kukutana na wewe. Utaratibu wa kiibada Mungu anaweza kuratibisha pia. Hatufungwi na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili na kujitoa, moyo unalindwa na kutoa na kujitoa. Na nikasema kitu cha kwanza, kutoa na kujitoa ni kanuni inayomfanya Mungu kuwa sehemu ya hicho kilichotolewa au hicho kilichojitoa. Kutoa na kujitoa ni kanuni ambayo inamfanya Mungu kuwa sehemu ya hicho kilichotolewa au hicho kilichojitoa. Na nikakwambia katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10 unasema, leteni zaka kamili ghalani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Nikakwambia kwenye Biblia baraka inaongelewa maeneo mawili, na jana nilikuwa napita tena nikaona la tatu. Ndivyo ambavyo akaambiwa, hivi ndivyo mtavyoliweka jina langu juu ya wana wangu. Ile baraka ya Haruni, baraka ya Haruni. Kwa hiyo kuna kumiminiwa na kuna kumwagiwa baraka, lakini kuna kutakiwa baraka. Vitu vitatu ni muhimu kwenye baraka. Kuna kumiminiwa baraka, kuna kumwagiwa baraka na kuna kutakiwa baraka. Sasa unapotakiwa baraka inayotakwa au inayowekwa juu yako inasema hivi: Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kumbe baraka hii ina yeye katika kukuangazia, ina yeye katika kukubariki, ina yeye katika kukulinda, na ina yeye katika kukuwekea amani. Na Biblia ninayosoma inasema amani niwapayo si kama wanadamu watupavyo. Kumbe baraka inayotokana na Mungu huyu, hii ya kutakwa, inayo amani. Amani hii inaamua. Okay. Si ni sawa? Nisogee hatua inayofuata. Oh my Lord. Eneo la pili nikasema kutoa na kujitoa ni mlango unaomruhusu Mungu kupita kufanya hata zaidi ya uhitaji. Yaani kutoa na kujitoa ni mlango unaomruhusu Mungu kuingia au kupita kwenye hicho kitu kilichojitoa au hicho kitu kilichotolewa, kinampitisha Mungu kuingia kufanya na zaidi ya mahitaji. Na ndio maana tunasema hivi, kutoa na kujitoa ni mlango ambao unamfanya Mungu kuingia na kufanya zaidi ya vile ambavyo wewe unahitaji. Kwa nini? Yesu akaambia wanafunzi wa Yesu wakamfuata wakamwambia, Baba, tufundishe kusali. Kwa nini? Kwa sababu Yohana aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kusali, na wewe sisi tumekaa chini yako kwa muda huu wa miaka yote na kwa siku hizi toka umetuita, tufundishe kusali. Yesu akasema, msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni, hapa duniani kama mbinguni. Kwa hiyo kutoa na kujitoa kunamfanya Mungu kuingia kufanya hata zaidi ya mahitaji uliyo nayo. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi yako ya duniani yameandikwa mbinguni tayari. Hatima yako ya duniani imeandikwa mbinguni tayari. Mwenye uwezo wa kujua mbingu zimeandika nini juu ya maisha yako ni yeye.
Mwenye uwezo wa kujua mbingu zinasema nini juu ya hatima yako ni yeye. Kwa hiyo unapojitoa na kutoa, kuna mruhusu yeye kushuka kuangalia ndani yako. Je, unaishi katika kusudi ambalo hilo mbingu zimeandika, au unaishi nje ya kusudi ya mbingu zilivyoandika? Ndivyo ambavyo yeye akishuka anakufanya upya. Haleluya. Kwa hiyo kutoa na kujitoa kunafanya Mungu kupita kufanya zaidi ya mahitaji ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya mtu ya leo sio mbegu ya kesho. Nisikilize. Mahitaji ya mtu sio mbegu ya kesho. Mahitaji ya mtu ni mkate. Mahitaji ya mtu ni mkate, sio mbegu. Mapenzi ya Mungu ni mbegu. Muhimu sana kwenye hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikasoma Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari ule wa 8 mpaka wa 16, lakini Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 7 mstari ule wa 36 na mpaka ule wa 50. Eneo la tatu nikasema ili kutoa kunahitaji kutambua thamani ya yule anayepelekewa, na ili kujitoa kunahitaji kuweko na sababu ya kujitoa. Nisikilize. Yaani huwezi kutoa kama hujatambua thamani ya yule unayempa. Huwezi kutoa. Huwezi kutoa kama hujatambua thamani ya yule unayempa. Ili iwepo thamani ya kile unachokitoa kinalingana na thamani ya yule unayempelekea. Ni muhimu kukumbuka, tunapomtolea Mungu tujue yeye ni Mungu na wala sio maskini. Hiyo ni muhimu kujua. Ni Mungu wala sio maskini, na wala sio mhitaji sawasawa na sisi tunavyohitaji, na wala siye anahitaji sawasawa na sisi tunahitaji. Sisi ndio tunayemhitaji kuliko vile sisi anavyotuhitaji. Akasema hivi, msipofanya mawe yatainuka. Kumbe kuna mbadala wa wewe. Na mbadala wa mfano wa wewe ni kitu kisicho na uhai. Nisikilize. Kwa hiyo tunapotoa na tunapojitoa tunatengeneza uthamani wa yule tunayempa kwenye kile tunachompa. Nisikilize mama, leo umekaa na baba hapa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kufundisha. Si ni sawa? Nisaidie mic. Namaliza sasa hivi. Ibada inaisha. Watu wanasema ehe, amna, ananisaidia kufundisha, si mama na baba, si ni sawa? Eh? Sasa mimi nauliza swali fupi tu. Fupi. Nikimuuliza mama atajisikia vibaya. Ngoja nimuulize baba. Hivi baba, thamani ya mama huyu kwenye maisha yako unaweza kulinganisha na nini? Mimi si ndio naifundishaga ndoa, msicheke. Yaani thamani yake kwenye maisha yako unalinganisha na nini?
Ni kubwa.
Kwa hiyo huwezi kuweka thamani. Si ni sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ni vyote katika yote.
Vyote katika yote ni Mungu.
Aha. Ukitoka Mungu utaleta ugomvi nyumbani. Anitaka nisaidie kufundisha kwame. Lakini kiwango cha value ya thamani yake ndicho kiwango hata cha tone unaongeaje, ndicho kiwango cha namna unavyomtazama, na ndivyo kiwango cha namna unavyomsikiliza. Nisikilizeni watu mliooa. Thamani ya mwenzi wako ndio kiwango cha usikivu wa masikio yako, na ndio kiwango cha macho yako kumtazama, na ndio kiwango cha fikra yako. Ukiona umeanza kufikia kiwango cha mbwa, ogopa, rudi madhabahuni, anza kulia. Value imeshuka kutoka kwenye baby sweet honey ukawa dog. Si hatari kubwa kubwa. Kutoka sweet baby, baba mtu mzima unaitwa baby, unasema yes, Kutoka kiwango hicho ukaanza kuambiwa nenda huko, wewe ni nini? Yaani thamani kilichoondolewa hapo ni nini? Kwa hiyo kujitoa na kutoa lazima kuwepo na sababu, lazima kuwepo na thamani. Na ndio maana nawaambiaga usiende kwa Mungu kama unaenda kwa shangazi yako au mjomba wako. Lazima maandalizi ya kwenda kuonana na Mungu. Lazima maandalizi ya kwenda kukutana na uwepo wa Mungu. Lazima maandalizi ya kile unachopeleka kwa Mungu. Usitoetoe. Haikuwa nataka kufundisha leo habari ya kilichotokea, lakini nikupe mfano. Mimi ningejua mapema ningewaambia toeni hela, lipeni hapo. Haiwezekani. Haiweze. Kwa thamani ya Mungu huwezi kuweka nadhiri usiondoe. Sio ninachotaka kufundisha. Ukiona umeweka na umeshindwa kuiondoa, huyo Mungu hana value kwako. Ulishaanza kutengeneza vita kati ya kwako na Mungu. Kwa hiyo ulivyoanza kutaja madeni, nikasema na mimi mchungaji naongoza Wakristo wanadaiwa hivi. Nikaanza nisio muongo, nikaanza kutetemeka hapa. Namna ninavyoombea mbarikiwe, namna ninavyoombea muinuliwe, namna ambavyo naombea msife. Mtu mmoja alikuja akasema, mchungaji, kwa nini umeshindwa kuongoza ibada ya mazishi? Nikamwambia, yani mimi nimemuomba mwaka huu mtu Mungu asife. Alafu nimemaliza maombi tuna nini mfungo, watu wakafa wawili dabo. Nikasema, Yesu wangu, hii ni nini? Mbona hii ni jaribu? Nimeenda mlimani naomba Mungu mwaka huu. Alafu ghafla narudi ibada ya mazishi ya kwanza, ya pili. Haikabidi nirudi tena, labda sikuomba vizuri. Kaanza tena. Sitaki kuambia zinazoendelea, lakini ninajua kiwango Mungu amekuwezesha. Lakini wow, kwa nini huondoi nadhiri? Kwa sababu ya thamani ya huyo Mungu kwenye maisha yako. That is all. Vijana wangu nyumbani huwa nawatania, bando la mkopo la songesha, bando songesha, simu lipa kwa kila 1500 kila wiki. Simu kubwa li smart, lakini linadaiwa 1000 mia ngapi sijui kila wiki, lazima alipe. Unaweza kukopa simu ya maisha yako, alafu unaweka nadhiri kwa Mungu usitoe. Mmenizoofisha. Yaani mmenikata network. Ningejua hivyo nisingekupa taarifa utoe. Mmenikata network ya leo kabisa, nisiwe muongo. Hey, na mchungaji kapiga simu, kaacha kukuombea. Hey! Nirudishieni vocha yangu. Lakini thamani ya huyu Mungu ni ndogo mioyoni mwetu kuliko kiwango cha maisha tunataka, kuliko kiwango cha upako tunataka, kuliko kiwango cha kuinuliwa tunataka. Thamani ya Mungu ndani yetu ni ndogo, alafu tunataka atubariki kwa kiwango kikubwa. Sisi ni wakola, ni wezi. Biblia inasema watu hao wananiabudu kwa midomo, mioyo yao iko mbali nami. Kwa nini mioyo yao iko mbali nami? Kwa sababu wanasema midomoni, lakini ndani dhamira, ndani hiari, ndani heshima yangu haipo. Mwangalie jirani yako, mwambie, wewe ndugu yangu, unacheza na mtu anaitwa Mungu. Mungu anaitwa Mungu. Ngoja nisogee. Lakini Mungu atusaidie kama kanisa, hiyo roho ya kuahidi na kuto kufanya iondoke kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa tu ndo kama hivi mkutano mkuu, ningesema tusipige simu tena kutokea hapa. Siamui kwa sababu eti nasikia ndani emotion. No, tusifanye. Kwa sababu sasa tutakuwa tunaingilia operation ya Mungu. Watu wanasema ehe, mchungaji. Hey! Basi nina mambo mawili lazima nimalize. Kwa hiyo baada nayo inakimbia. Sasa nilikusomea Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10.
Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 10 unasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Naye ataongeza mazao ya haki yake. Sasa thamani ya Mungu kwa mtu ampaye mbegu ni mazidisho ya hiyo mbegu kutoka kwa Mungu, sio kwenye juhudi, sio kwenye nguvu, sio kwenye uwezo wa mtu, sio kwenye maarifa, bali kwenye haki ya Mungu. Nisikilize, mbegu ya Mungu au mbegu itokanayo na Mungu, maongezeko yake yanamtegemea Mungu mwenyewe. Na kama maongezeko yake yanamtegemea Mungu mwenyewe, kitu cha kwanza, huyu mtu anatakiwa kujenga mahusiano na Mungu bila kuwa na mashaka. Mahusiano na Mungu, mahusiano na Mungu, sio na vitu Mungu amempa. Kanisa, tusimame dakika chache, tusimame. Simama, simama. Nataka niseme hizi pointi, mmesimama hivi. Nasema hivi, ili mbegu Mungu aliyokupa iwe na mazidisho, kiwango cha mahusiano yako na Mungu lazima kiondoke kwenye mashaka. Nisikilize, kiwango cha mahusiano yako na Mungu lazima kiondoke kwenye mashaka. Jambo la pili, kiwango cha imani yako lazima kiwe kwa Mungu, sio kwa vitu Mungu amekupa. Iwe cheo, iwe heshima, iwe mamlaka, iwe uwezo, iwe utajiri, iwe umaskini, imani yako haitakiwi kuwa huko. Imani inatakiwa kuwa kwa Mungu. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, kiwango cha kutumika, kiwango cha utumishi wako kinatakiwa kiwe kikubwa kwa Mungu kuliko kwa mambo yako. Kiwango cha utumishi wako kinahitajika kiwe kikubwa kwa Mungu kuliko kwenye mambo yako. Ukae. Nimeeleweka sijui? Nimeeleweka sijui? Nimesema cha kwanza uhusiano wako, cha pili imani yako, cha tatu ni utumishi wako. Wanafunzi wa Yesu wakaambiwa, je, wanipenda? Lisha kondoo wangu. Je, wanipenda? Tunza kondoo wangu. Je, wanipenda? Jamani, akasema, bwana wewe wanajua, mbona mara zote tu wanipenda wanipenda? Kumbe kupenda kuna imani, kupenda kuna uhusiano, kupenda kuna kujitoa, kupenda kuna ushirika, uhusiano, kupenda kuna imani. Leo hii si sasa muda umeisha, nisiende huko, lakini nataka nikwambie, utaona wewe na mtu uliye naye kiwango cha uhusiano mlionao. Mimi nataka uende tu kwenye kiwango cha mtu wa karibu yako, utaona kiwango cha mahusiano, lakini utaona kiwango cha imani. Yaani leo hii ukisema nimeenda kwenye kikao, lazima utoe maelezo mengi ili kikao kiwe kikao. Lakini kusema tu niko kwenye kikao haitoshi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna imani. Kwa hiyo unajua baby, nimemaliza kazi na nitapitia kwenye kikao, lakini nitaangalia muda gani sijui ninaweza kutoka kwenye hicho kikao. Ukiona hiyo lugha, shida sio mahusiano, shida ni kiwango cha imani. Halo? Watu wananiangalia wanasema, ehe, leo mbona unatuvurugia sasa? Mimi nataka muende mbinguni. Shida sio kiwango cha mahusiano, ni kiwango cha imani. Ukiona unadai zawadi kwenye birthday mpaka unanuna, niweke hapo, huyu Mungu ni baba. Joni, Mungu ni baba. Chap kwa haraka hapo.
Nisikilize, ukiona birthday yako ndo mtu ndicho atakachovuna. Anasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna kwa uharibifu. Nisikilize, nilisema zile pointi tatu juu pale, unazikumbuka? Nimesema cha kwanza ni nini? Cha pili, cha tatu. Sasa ukipanda kwa mwili utavuna kwa mwili uharibifu. Ukipanda kwa roho utavuna kwa roho katika mwili pasipo kuharibika. Angalia unainvest wapi zaidi, unainvest mwilini au rohoni? Niliwapa ushuhuda hapa na watu hawaupendi, nikawaambia wazee, mnapambana sana kutuachia urithi, lakini nendeni mkapime vijana walioachiwa urithi au watu walioachiwa urithi, kiwango cha maisha wanaishi leo na kiwango cha urithi wameachiwa. Yaani kwenye utafiti wako ukikutana na mtu akasema baba alishafarikigi, mama alishafarikigi, muulize mama aliacha nini na baba, mmeweza kukiendeleza kipi kati ya hivyo alivyoacha? Utajifunza jambo ambalo ni la ajabu. Wote wako sehemu nyingine. Hello. Hello. Yaani baba aliacha duka lilishafungwa na frame ilishauzwa. Watu wako huko. Yeye asubuhi alikuwa analitabikia, hamjaleta hesabu. Hey, hey. Yuko wapi? Mkiweka mabondi hayo mnayotuwekea, tukijua hapo tuna withdraw yote, kumekufa. Yaani tunaacha kufanya kazi, tunapiga sherehe. Badala ya kuhuzunika tunaanza kupiga sherehe mpaka zimeisha, ndio tunakumbuka kumbe baba amekufa au mama ameondoka. Nendeni mpime. Mimi nimekaa ofisini nasikiliza watu, napokea watu, nawahudumia watu, nawaambia kitu ninachokifahamu. Hii sherehe na hivi ulivyokuwa mkali, tumieni vitu vizuri. Ukiondoka umeme, taa hazizimwi, hamna wa kukumbusha, zimeni taa, mnajua gharama ya kuweka unit. Ukishaondoka hamna unit, maji mabomba yameharibika, yamwage maji, DUWASA waje kufunga. Nawaambia vitu vya kawaida, mna invest mwilini kuliko rohoni. Alafu tukisema mnasema mchungaji Sumila, haya sawa, lakini kama utatangulia wewe, alafu Waluteri mama Waluteri, liturujia yenu ni noma. Inasema Mungu msaidie hata atakayekufa baada ya huyu. Atakayefuata. Kwa hiyo tuko foleni ndugu yangu. Sasa sijui wewe uko mbele yangu au uko nyuma yangu. Ukiwa nyuma yangu utaletwa hapa nitakuzika. Nikiwa mbele yako utakuja utashuhudia, ndio yule jamaa alikuwa anapiga piga kelele kanisani. Haya, kwa heri. Sifi leo wala kesho. Lakini nakwambia vitu ambavyo vipo. Biblia inasema utufundishe kuzihesabu siku zetu. Apandaye haba, apandaye kwa mwili. Sasa effect ya kupanda kwa mwili, muda wangu umekimbia. Effect ya kupanda kwa mwili ni maumivu ya haraka. Nisikilize. Effect ya kupanda kwa mwili ni maumivu ya haraka. Yaani kuna watu mchungaji wamebeba maumivu kwa sababu kuna vitu waliwekeza kwenye miili ya watu wengine, aidha kwa kuwashauri, aidha kwa kuwasaidia, alafu return yake haijawa vile wamekusudia. Yaani ndugu yangu, kuna mtu ana pressure hapa. Nakwambia ule ukweli, sio pressure kwa sababu eti ni pressure. Ni pressure kwa sababu ya vile ambavyo alivitarajia vimekuja visivyo. Nakwambia pressure sio kwa sababu anatakiwa kuumwa, kwa sababu ya matarajio ya vile ameinvest. Mimi nilimpenda, mimi nilimhudumia, nimemsomesha. Wewe una nani aliyekwambia mchumba anasomeshwa? Wewe ulitoa msaada, ulikuwa mdiakonia, basi. Sasa udiakonia wako unateseka leo. Eti nimempa mtaji, unampa mtaji mchumba? Wewe mchumba ukimpa mtaji umemsaidia.
Si nataka niwaambie, it's biblical. Haifahamiki uchumba kibiblia. Sitaki kuwa full hapa. Hakuna uchumba kibiblia. Yuko mke. Mke ana procedure. Moja, anatambulika nyumbani. Mbili, anajulikana na wazazi. Tatu, ana kibali. Huyo ndio mtu anaitwa mke. Sasa wewe mchumba, ndugu yangu, umehamishia na nguo zako. Haya, na si akaunti. Afu mliooa hamjui namba za siri za mambo ya M-Pesa, sijui akaunti, lakini wachumba wanajua. Napigwa kekundu kekundu. Yaani uchumba eti akaunti hii hapa, mama nina mshahara. Yaani wewe wakati mchumba ulijua mshahara wa mumeo, amekuoa, hujui amepata increment au amebadilishwa daraja. Lakini akiwa mchumba anatoa maelezo, baby nataka ninunue kiwanja. Mume wako amejenga hata nyumba tatu, hujui hata ziko wapi. Na maana wewe mchumba achana naye. Mchumba ni mtu hatari, kaa naye kwa akili. Vijana safi, acheni wasiwaibie hawa. Wachumba ni noma, awe mwanaume awe mwanamke. Unanipenda mimi na baba na mama twende nyumbani. Ukisikia anasema kesho kesho kutwa, achana naye, anakuchelewesha. Hivi nimesemaje? Achana naye, anakuchelewesha, anakwambia. Sasa si ndio usalama, ili wakijua nimechelewa, ni wajua niko kwako. Shida inakuwa wapi? Twende kwa mzee. Ukiona anaruka, oh, uchumba kama unasoma udaktari, anakwambiaga tu tuwekeze, tuwekeze. Umekuwa investor. Vijana nyie ni marafiki zangu sana. Haya ni mambo tu ya hapa madhabahuni. Tukitoka pale si marafiki. Lakini huo ndio ukweli, haiondoi huo ukweli. Kwa hiyo kuna mtu ameumia kwa sababu aliwekeza kwa mchumba. Siku moja nilikuwa nawachekesha hawa jamaa. Na mimi nilipigwa enzi hizo. Na mimi bwana nikaingia 18 ya kuwa mdiakonia bwana. Nikasomesha mchumba. Oh, ndugu yangu, achana na hiyo kitu, ni hatari. Sasa mbaya akaolewa na mtu ambaye tunafanya naye kazi, sasa tuko taasisi moja. Kwa hiyo tukienda ananihudumia, ananiosha mikono na kunywa chai, nasema hela yangu nirudishie. Oh my Lord, my God. Naambia I say zile ulizokuwa unaniambia sina boom, sina nini, nirudishie. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Ninawafundisha nilivyovipitia, achaneni na hizo mambo. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Hiyo ndio pointi yangu. Kiwango cha uharibifu ulicho nacho au kilichopo kwenye maisha yako kinategemea vitu viwili. Kiwango cha uharibifu ulicho nacho kinategemea vitu viwili: kiwango ulichowekeza rohoni na kiwango ulichowekeza mwilini. Nikutana na mama mmoja akaniambia, mchungaji, yule mama anatokea Mbeya, nafikiri Mbeya, ndio nafikiri ni Mbeya. Akaniambia, mama mchungaji, mimi mwanangu nimemhangaikia, nimeuza viwanja, nimefanya nini, nimefanya nini, nimemsomesha kwa kiwango hichi, akanitajia kiwango chake, lakini muangalie leo ananiletea mimi mtoto mteja. Yaani yule mama ameisha kuliko hata ambavyo mtoto ameisha. Maumivu yanatokana na nini? Na vile amewekeza kwa yule mtoto na kile ambacho amekipata. Alo, alo, alo. Kilichokosekana ni nini? Taabu yake ilikuwa mwilini, haikuwa katika roho, kuinvesti habari za Mungu wake kwa huyu mtoto. Angeinvesti hofu ya Mungu wake, angeweza kukabiliana na ushawishi aliyokutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu, wakati watoto wetu wanauliza baga na juisi na nini asubuhi, wenyewe wamekimbizwa kwenye ibada. Wakati watoto wetu wako holiday, Tunaenda kuwapeleka ma swimming pool wakaoge mamaji ambayo wameoga baba zao na watoto wao na nini. Nyie watu nyie mnaenda kuvalisha watoto maroho. Sisemi swimming pool ni mbaya. Mi sisemi ni mbaya. Lakini kahaba kama bilika, mkola mwizi yuko swimming, mlevi mvutaji, na wewe umechukua vitoto vyako. Nikiwaambia haya huwezi kusikia sehemu nyingine, kwa sababu kiwango cha ufahamu juu ya Mungu kinategemea kiwango cha mahusiano ya huyo anayemueleza na huyo Mungu. Kwa hiyo usinipime mimi na mtu mwingine, kwa sababu inawezekana ufahamu wangu ni mdogo kulingana na mahusiano yangu na Mungu. Halo? Na wewe umedumbukiza vitoto vyako kwa kwako. Sasa vitoto unakuta he, kimelala mtu na dada yake tena he. Mimi si nimekuwa mwalimu. Mimi si nimekuwa mwalimu, nimefundisha kwa miaka 4. Unakuta mtoto mdogo darasa la pili anashiriki ngono, sio tendo la ndoa, hiyo haliitwi tendo la ndoa. Yaani tendo la ndoa linaanzia pale ndoa inapopata baraka, si ndio? Lakini huku pengine ni uzinzi, uasherati, ngono. Lugha ngumu. Nakwambia tendo la ndoa linaanzia pale baada ya ibada. Kabla ya ibada wewe ulikuwa ni mzinzi. Wazinzi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Halo? Unakuta na dada yake, mdogo wake wa kike au mtoto wa kike anamshawishi mdogo wake wa kiume kufanya. Ameajulia wapi? Unasema simu yangu ashiki, unasema TV haangalii, ulimpeleka swimming. Asitaki kusema nikafunga biashara za watu hapa. Lakini kuna mambo ya fulani hana Mungu, hujainvest kiwango cha kiroho ndani yake, unampeleka kwenye mambo yanayohusisha kiroho na kimwili, unavuna nini? Pelekeni watoto wakaoge, nisikilize. Lakini mmeinvest nini cha huyo Mungu kumwepusha na yale yaliyopandikizwa humo ndani? Watu wanasema Sumila, wewe bwana, haya mambo yako haya ya kiroho, dunia imebadilika. Sawa, Biblia ninayosoma inasema Mungu ni yeye yule jana, leo na kumbe mabadiliko yako sio mabadiliko ya Mungu, na usilazimishe mabadiliko yako yakawa mabadiliko ya Mungu, utapishana na wingu. Na hapo ndipo Wakristo wengi tumeharibikiwa. Tunataka mabadiliko yetu yawe mabadiliko ya Mungu. Sio kweli. Tungeshabadilisha Biblia, wenzetu fulani walijaribu mpaka leo wamefikia wapi? Wewe unajua. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari ule wa 6 na wa 8. Wakorinto wa pili 9:6-8 anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Sasa, oh my Lord, andika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 8. Sasa Injili ya Mathayo Mtakatifu 4:8, 4:8, namalizia hapo. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Kisha Ibilisi akamchukua nani? Yesu, akampandisha mlima mrefu. Kusudi ni nini? Aone. Akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake. Mstari wa 9 anasema, akamwambia, ukinisujudia hivi vyote. Kama shetani anataka kusujudiwa ili kuachilia milki Na mali na fahari zote. Je, Mungu? Twende taratibu. Kama shetani anataka kusujudiwa ili aachilie milki na fahari zake za ulimwengu, sio za dunia, ni ulimwengu. Nisikilize, watu wengi wamekuwa wakisema hapa, sio habari za dunia, dunia ni hii, ulimwengu ni vyote. Mpaka huko Masi huko anasema wanaenda sasa hivi Marekani, wanataka kutuhamishia huko. Huko napo ni ulimwengu. Kwa hiyo hamna jipya, ulimwengu upo. Hizo sayari sijui nini na zaidi ya sayari na vingine ambavyo bado hatuja. Kama shetani anataka kusujudiwa, aachilie hivyo. Je, Mungu? Ndo swali langu kwa ibada hii. Na anayeambiwa ni Mungu. Nisikilize, anayeambiwa na anayeonyeshwa sio wewe, sio mimi mtu dhaifu, ni Mungu. Ukienda kitabu cha Mwanzo au Injili ya Yohana sura ile ya kwanza, mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo palikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukienda kitabu cha Mwanzo akasema Mungu akaumba mbingu na nchi, mbingu na nchi akazifanya, kitabu cha Mwanzo. Ukienda kwenye Injili unajua huyu mwanzo wa huyu Mungu katika kuumba Yesu alikuwepo. Kwa hiyo hiyo milki na hizo fahari ambazo shetani anamuonyesha, yeye anazijua. Kwa nini anamchukua na kumpeleka mlima mrefu ili kumuonyesha? Kwa nini? Ni swali la kwanza. Jambo la pili, kwa nini anamwambia amsujudie ampe? Ni swali la pili. Kwa nini kama yeye ndiye aliyeziumba na yeye ndiye anayetakiwa kusujudu ili apewe? Sasa ili tuvimiliki, kuna mtu wa TRA hapa? Mtu wa TRA? Si mimi sikwambii nataka leseni. Unanisaidia jambo moja tu. Mtu wa TRA yupo? Mtu wa TRA au wa ardhi anaweza kunisaidia kufundisha hichi kitu kwa haraka. Mtu wa TRA au wa ardhi? Hamna hapa. Hey. Kanisa, mbona ninasemaga kanisa lina wote? Hamna hata mmoja. Au mnaficha watu wataomba namba zenu? Ni sehemu ya wito wako. Siogope. Hamna. Watakuja ibada ya pili. Aha, sasa ibada ya kwanza ngoja nitumie uzoefu wangu. Ukinunua kitu kilichosajiliwa kwa jina la mwingine, unahitaji kitu kinaitwa transfer. Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Na kwenye transfer kuna kitu kinaitwa kodi. Ili ubadilishe lazima ulipie kubadilisha. Angekuwepo hapa sasa, nikiwauliza wote si mtakuwa mnasema ndio, kumbe nadanganya. Wanajua ni hivyo ninavyoeleza. Nani ananisaidia kwa haraka? Sasa mimi mwanasheria Biko Mike, namaliza. Hii ni ya muhimu kuliko vyote nimesema, ni muhimu kuliko unavyofikiria. Nisikilize, ni muhimu, ni muhimu. Lete Mike, mpe Biko hapa. Biko, sogea huku, njoo tufundishe pamoja. Ndio uzuri wa kanisa kuwa na watu wote. Mimi nimenunua kidogo, una gari? Una kiwanja? Eh? Una kiwanja au una vyeti vya shule? Haya. Sawa. Ana kiwanja. Mimi nimenunua kiwanja kwa Shabiri. Yeye kimeandikishwa kwa Shabiri. Mimi naitwa Sumila. Nafanyaje ili kiwe cha kwangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza vizuri hapa. Hata kama unajua sikiliza, kwa sababu mimi nafundisha kiroho. Sikiliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sumila anaponunua kiwanja kwa Shabiri, wanaandaa mikataba ya mauziano.
Mikataba Mikataba.
Ya mauziano.
Ndio maana kuna mtu anaitwa Mkristo, mwingine anaitwa mpagani. Kuna mtu anaitwa Muislamu, kuna mwingine anaambiwa hana dini. Huo ni mkataba kati ya sisi na Mungu. Nisikilize, huo ni mkataba kati yetu na Mungu. Ndio maana sisi tunaitwa kama Wakristo, hatuitwi kama wapagani. Kwa nini? Kwa sababu tumeshatoka kwenye nini? Tumeingia kwenye maushirika na nani? Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili,
Kuna nyaraka kwa mujibu wa sheria ya ardhi inaitwa transfer forms.
Kwa hiyo lazima kuondoka, sawa, kuondoka kwenye umburu, kutoa sadaka kwenye milima, kuondoka kwenye uchaga, kutoa Sadaka kwenye mapango na miti mikubwa na makaburi, kuondoka kwenye watu wa Mbeya, kuondoka kwenye eneo fulani, watu wa Iringa, kuondoka huko, kutengeneza transfer. Halo? Sasa transfer ina process, si ndio? Mpaka ifike iwe itoke. Kuna watu wa kusignature hapa, wa kusaini nini, ndio akina Sumila hapa sasa ndio tunaanza kusaini. Acha dhambi, ndio saini yangu tu hiyo, mimi nimepiga. Atafuata mwingine, anakuja anaitwa mtu anaitwa Roho Mtakatifu. Mimi kama Yohana tu naambia geukeni, acheni mambo yenu, acheni tabia zenu, mtazameni Bwana. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Alafu kuna mtu hapa anafuata hapa anaitwa Roho Mtakatifu. Aha. Ukimaliza imepigwa signature na Roho.
Hizo nyaraka sasa zinapelekwa kwenye Wizara ya Ardhi, lakini zinatakiwa pia zifanyiwe mahesabu ya kikodi, inaitwa capital gain tax.
Nimelipiwa deni, lipiwa deni, nimeli. Ndo kodi analipa Kristo. Hey! Hapo hamna mtu ananielewa. Unajua naongea na watu sio washachoka, wanataka kwenda nyumbani, hawaelewi kwamba madeni yao ya transfer yameshalipwa. Yaani madeni ya to be transferred kutoka kwenye hali ya uharibifu, hali ya umaskini, hali ya ukengeufu, hali ya kutokutoshelezwa yameshalipwa. Sisi ni warithi pamoja na Kristo, tu wana wa ufalme wa Mungu. Sasa hapo hapo ndiposa tunapata uhalali wa kumiliki ardhi, tunapata uhalali wa kumiliki madini, tunapata uhalali wa kumiliki vyeo, tunapata uhalali wa kumiliki biashara kubwa, tunapata uhalali wa kumiliki afya, tunapata uhalali wa kumiliki mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu deni limelipwa, inatosha. Nenda Shabili ukakae, uanze kujenga sasa. Kiwanja bila nyumba si ni shamba tu. Halo, si nimemaliza hapa? Inatosha. Sasa la nne, sadaka inafanya transfer ya kile kinachotolewa na kile kinachojitoa. Sadaka inafanya transfer, na ndio maana hakunaga hela chafu. Nisikilize, hakunaga hela, hakunaga hela, kwa sababu kama wewe umeipigia kuna siku nimeshika hela, nilienda sehemu nikapewa hela tena benki, zimeandikwa na yale maneno ya umenielewa? Nikisema unanielewa? Sasa sinafundisha kwa kiwango cha hali ya juu ili kuweka security. Zimeandikwa yale maneno. Ushai kuchukua hela ukakuta imeandikwa namba imegeuzwa. Haiandikwi kama 5, inaandikwa hivi. Haiandikwi kama 2, inaandikwa hivi. Au niwe mnashikaga tu hela. Sasa sisi unajua, yani ukishaanza kuokoka sana, kila kitu kina notion. Hiyo ndo hatari tulionayo. Yaani kila kitu kina notion. Ukinipa kitu naangalia unavyoanza kukitoa. Yaani mimi siangalii kinavyokuja, naangalia kinavyoanza kutoka. Kimebeba usalama. Kwa sababu hata Biblia inasema mauti imo sufuriani, lakini sio wote waliona, wengine walishapakuliwa wako. Lakini limoja likasema mauti, mauti imo kwenye sufuria. Oho. Wengine waliposikia mauti iko kwenye sufuria ndio wanataka kutapika, ikiishaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inaleta kitu kinaitwa transfer ya hicho kinachotolewa na hicho kinachojitoa. Yuko mtu mmoja kwenye ushuhuda wangu wa huduma, alikuwa anafuta viti kanisani. Tena kanisa mimi ninalotoka, Mgasha ameenda. Nika kanisa kadogo, kamechoka, yani ukisimama hivi bati unagonga kichwa. Ndio nilipookokea huko, ndio nilipotokea huko. Yule mama alikuwa anafuta viti. Lakini nisikilize story habari yake, natoa ushuhuda kwa sababu alishuhudia tukiwa kwenye, kwa hiyo nina uhuru wa kusema. Akasema mimi natokea kwenye familia ya uganga pase. Sawa eh? Haya watu wa rohoni.
Watu wa rohoni, mganga anafuta viti. Hiyo ni noma hiyo. Sio na watu wanalala kanisani. Anavipaka. Sasa yule mama anasema kuomba, nimejaribu kuondoka kwenye hiyo roho nimeshindwa. Nikasema Mungu, mimi nitakutumikia kwa hiyo ibada ya kuwasaidia watakatifu wako kukaa. Yeye akajua kanisani wanaokaa watakatifu wako. Akasahau kwamba kumbe kuko na waganga wenzake. Akasema nitafanya. Akawa anaamka mapema. Mimi nilikuwa na desturi ya kuamka. Hawa wa theolojia hawa wenyewe waoneni hivi. Kesho wewe ngoja akiwa mchungaji ndio atawasimulia haya. Hawa theolojia unabeba begi langu liwe nzito liwe jepesi utalibeba tu. Na sikwambii beba. Yaani automatic wewe mwenyewe utajikuta umeshashika. Mimi sijakwambia. Theolojia sio mchezo. Kwa hiyo na mimi nikaona. Kwa hiyo saa 11 mchungaji alinipa ratiba ya kuombea madhabahu saa 11. Wewe fikiria niamke saa ngapi sasa? Nijiandae niombee mpaka yeye aingie. Nikimwona yule pale ndio na mimi naondoka. Kwa sio ni mchezo. Nikiingia na yeye ameingia. Halo. Naanza kuomba na yeye anaanza kufuta. Mchungaji anaingia na yeye ndo anamaliza. Lakini kile kitendo cha kujitoa kwa Mungu, Mungu alimtakasa na vyote. Vyote, akamuondoa kwa mikataba yote, akamuondoa kwa maagano yote. Kwa nini? Kwa sababu aliacha kwenda kutumika kwa madhabahu za kwao, akaanza kutumika kwa madhabahu ya Mungu. Kile kitendo cha utumishi wake kwa madhabahu ya Mungu kuliondoa matatizo yake. Kuna kiwango cha matatizo na mahitaji ulionayo hakihitaji maombi, kinahitaji wewe ujitoe kwa huyo Mungu. Simama tuombe.